Maswali mengi sana yananitatiza akili yangu.
Maswali mengi.
Hizi pesa hizi za sadaka, hizi sadaka mafungu ya 10, huwa mbona sijaona kazi yake vizuri, sijaona kazi yake vizuri. Nataka unifafanulie
Mimi nilikualika katika hii huduma ili tushirikiane. Ushaona? Aliyeanza kung'ang'ana ndio huduma iwepo ni mimi. Sasa mimi nashangaa unaanza kukimbilia huko mbele mapema. Si utulie.
wewe mwenyewe mbele ya watu ukanisimamisha mimi tusaidiane kazi. Mbona haya mengine siyajui?
Sasa nilifanya makosa. Ndugu yangu, hii pesa ngoja kidogo. Mimi ni mtu wa kufunga hapa kanisani. Ushaona? Eh? Alafu pia unaona hayo maneno yako, haya maneno ambayo umeanza kuyaleta yataharibu kanisa. Hapana. Vikara bamba atakala nikaunjanya ndugu bamba nina pole nisikiza ndugu yangu bwana. Unajua tukienda pole pole.
Mimi na wewe tunafanya kazi moja. Kweli urongo? Kwa nini usinishirikishe matumizi ya hizi fedha zote ambazo washirika wanatoa? Hebu jaribu kuvuta hiyo picha.
Mimi nilikuita hapa kanisani. Sikukulazimisha. Na kusema kweli ni kwamba hata kuhubiri kwenyewe nikikusimamisha madhabahuni ni mimi mwenyewe niwe nimeamua mpango wa kufungua kanisa nyingine, alafu nikuchukue kupeleke huko. Hapo niache ndugu yangu na mimi nitulie kidogo.
Muda wowote kufungua kanisa inaweza ikachukua kama miaka. Mimi mara zingine mchungaji nashindwa hata kununua sukari kwa nyumba yangu.
Sasa hii ni vita unaleta kwa kanisa ndugu yangu. Hii kanisa tutaenda wapi sasa kama unaanza? Sisi wenyewe tumeanza.
Zinaenda wapi mchungaji? Usiniache nikakuelewa vibaya.
Sawa, utarekebisha wewe lakini hapana. Ngoja, kuna kitu ngoja. Mimi nitaanzisha mambo ya mchango hapa kanisani, unaona?
Alafu
Hii mchango wakati mwingine tutasema mchungaji mdogo abarikiwe. Mchungaji mdogo abarikiwe, lakini tulia mwanzo.
Utapoteza washirika vipi? Hawajui lolote. Hao ndio wanatoa sadaka. Wewe unafanya kazi na mimi.
Ndugu yangu dhaifu kufikia sasa hii. Maana hiyo mambo ya Mungu Mungu basi sasa hii yametoka kabisa.
Pasta, kuna mgonjwa kule ameletwa.
Wapi kanisani?
Naitwa.
Haya sawa. Sasa unaona maneno ya kukosana alafu tunaenda kwa huduma. Hii huduma itaenda kufanyika kweli? Lakini hata hivyo tuwe na imani, maana tusipoenda kuomba washirika watasema.
Imani.
Nasema nyamazeni. Nyamalani. Nyamalani. Nyamazeni. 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 Nasema nyamazeni. Kama tulivyokuwa tukifundisha toka asubuhi ya kwamba kila mmoja atakana awe na imani. Hii ndio imani Mwenyezi Mungu alikuwa akituhubiria asubuhi ya leo. Sema amen. Amen. Ninasema Kahela hajakufa bali yu hai, amelala tu. Kama unaamini nyosha mkono juu. Ikiwa unaamini Mungu yunaweza, weka mkono juu. Lakini mchungaji, huyu mtu amekufa. Hajakufa kamwe mchungaji. Lazima tuwe na imani. Huyu hajakufa kamwe. Mungu wetu anaweza. Ndio maana ninasema tunastahili tumwabudu Mungu, maana Mungu anaweza.
Amen.
Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mwinue Kahela, mwinue Kahela, inuka, simama, inuka.
Hallelujah. Ndio Jehova. Ndio Bwana.
Nikisema fire tunasema fire, sawa? Ili ainuke kwa haraka asitucheleweshe, sawa? Ninasema 1 2, sema fire! Fire!
Narudia tena, maana ataamuka hivi sasa. Ninasema fire, mkisema fire mnasema fire!
Kazikwe.
Piteni huku. Piteni huku. Piteni nyote huku. Nimesema hakuna mtu hata mmoja kulia. Biblia inasema tuwe na imani. Sasa nataka sote tuungane pamoja tuwe na imani. Maana mimi ninaomba angine kama amini. Basi Mungu atafanya vipi ikiwa wewe una imani? Tufunge macho hapo. Funga macho ndio imani, maana wewe ulikuwa unafungua macho ndio maana ulikuwa huna imani. Nimesema kila mmoja afunge macho. Wewe funga macho. Funga macho, usilete mzaha mbele ya kibarua cha Mungu. Fungeni macho! Tena funga kabisa. Mimi ninaomba kimoja moja. Na mkiamka macho mtakuwa nyote mumeona miujiza ya Mungu ikifanyika. Funga macho!
Huyo ndo pasta anakimbia.
Pasta amekimbia.